Sijaona kitu.
We, kuna kitu.
Wewe utakuwa mchanganyikiwa.
Hapana, mimi nakwambia kuna kitu huko.
Wewe utakuwa usingizi na kusumbua, hebu twende tukalale. Ah, twende tukalale. Ondoke. Twende bwana.
Crazy love. Haya ndo mapenzi. Haya ndo mapenzi. Ah, mapenzi uchizi. Haya ndo mapenzi. Yeah. Haya ndo mapenzi.
Sasa nisipokuangalia wewe nitamtazama nani tena?
Unahisi labda nitakuwa nimekosea kitu hivi au?
Haujawahi kunikosea Thomas. Toka nilipokufahamu umekuwa unanipatia furaha, unanipatia amani. Sijui nilichelewa vipi kukufahamu, lakini nikiwa na wewe moyo wangu unahisi amani sana. Kuna kihali fulani hivi nakihisi ambacho sijawahi kukipata hapo kabla. Sijui ni kwa nini nakupenda kiasi hiki, lakini shida ni moja tu babangu. Nilikuwa na ombi moja baba, naomba uhamie hapa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho wewe hukielewi. Ni kuhusu pale ambapo mimi naishi. Unajua ile nyumba ni ya familia. So kuondoka pale na kuacha nyumba peke yake, hakuna mwangalizi mwingine, hii sio sawa. Maybe wewe uje kule tukaishi, unaonaje?
Kwa hiyo kuhamia hapa huwezi. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Unajua sijawahi kukupinga, lakini pia kuna ugumu wa kuishi hapa. Unaelewa kwamba wewe pia hapa hauishi peke yako, so
Ni jukumu langu. Kuhusu Rukia, hiyo hata isikuumize kichwa. Kwa hiyo nakuomba, njoo uishi hapa.
naweza kufanya vitu vingi kwa ajili yako, lakini kwenye hili lina ugumu wake.
Usinifanyie hivyo.
Please. Hey, mbona uko hivyo sasa? Usinune basi. You know I love you.
Yaani dada yangu umekonda, unajua umeisha, yaani umefubaa utakati kama ulivyokuwa mwanzo. Kwani shida nini?
Hapana mdogo wangu, kuhusu kukonda nafanya tu diet, alafu kufubaa, si unajua ile mafuta yameisha. Huku nimetafuta kote nimekosa.
Hapana, unanidanganya wewe dada, ni muongo, unanidanganya, unanidanganya kabisa. Yaani ufanye diet kwa kipi mpaka ufanye diet? Yaani bora hata ule mwili uliokuwa nao mwanzo, yaani sasa hivi hivyo ulivyo. Kwanza hata ukirudi nyumbani mama atakushangaa.
Nataka kuwa kama wewe mdogo wangu.
Hapana. Au huyo shemeji unayesema unakaa naye anakunyanyasa?
Hapana, shemeji yako hawezi kuninyanyasa.
Huenda labda dada, kuna mambo ambayo unapitia unanificha, hutaki kuniambia mimi mdogo wako. Unajua mimi naumia sana nikikuona hivi. Eh? Dada, huonekani. Sasa mimi nasema hivi, nataka urudi nyumbani. Nikupe siku ngapi urudi nyumbani?
Kuhusu kurudi nyumbani, nitarudi, ila ngoja kwanza nijifikirie kidogo, nitakupa majibu mdogo wangu.
Lini? Yaani mpaka ujifikirie. Yaani dada, mimi nakuomba tu urudi nyumbani. Rudi nyumbani dadangu. Yaani sijui hata nikwambie. Rudi nyumbani, huku hakukufaa, yaani hakukupendi kabisa.
Yaani kuanzia ngozi ulivyo, umekonda, sijui shemeji anakufanya nini mpaka unaisha kiasi. Na mama ajui kama wewe unakaa na mwanaume. Ni mimi tu ndo ninayejua na sijasema. Nimekufichia siri.
Mapenzi ni uchizi, mapenzi utaila, mapenzi hayana dini wala kabila. Hata ukiwa mzee na zako busala, ukizama kwa mapenzi unaonekana fala. Ndo maana kuna wengine hadi wanauana. Mapenzi ukipenda sana, ukisalitiwa inauma bwana. Crazy love, haya ndo mapenzi. Haya ndo mapenzi. Ah, mapenzi uchizi. Haya ndo mapenzi. Yeah. Haya ndo mapenzi. Crazy love. Haya ndo mapenzi. Crazy love. Haya ndo mapenzi. Mapenzi uchizi. Haya. Haya. Unakuta huyu anamchiti yule, mara yule anatoka na huyo. Haya.
Yaani hivi, usiporudi nyumbani mimi namwambia baba. Usiporudi nyumbani namwambia baba, dada yupo kule anaishi na mwanaume. Anasingizia au nafanya kazi, nafanya biashara, ni muongo, anaishi na bwana na mwanaume.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Wewe bado ni mdogo. Kuna mambo bado hujayajua. Ila ukikua utajua vitu vingi.
Unanidanganya.
Ni kweli. Si unajua ninavyokupenda.
Muongo, muongo, muongo.
Nakupenda mdogo wangu.
Mimi nataka urudi nyumbani.
Nyumbani nitarudi.
Lini unarudi? Wakati nimekupa siku mbili bado unasema unataka ujifikirie. Siku mbili hazikutoshi. Mwambie hivi shemeji, mimi naondoka nyumbani.
Sawa.
Na shemeji mwenyewe kwanza nataka nimuone. Maana kila siku anasema shemeji, shemeji, kuna shemeji akununulia mafuta au unafanya dati unaenda. Mimi nataka shemeji nimuone, nimjue na shemeji. Mwambie dadangu arudi nyumbani. Kama anakutaka aje akuoe. Sio unakaa na bwana, unaishi na bwana afu hata hajakuoa unaishaisha tu ovyo.
Utakapokuja mara pili utamuona.
Mimi nimesema ndani ya siku mbili. Mara pili lini tena? Siku hizi moja, mbili, ya tatu umerudi kutoka hivi leo. Kama kuna nguo zako chafu anza kufua. Kama unaona ni nyingi nikusaidie kufua tuondoke.
Binti yangu mzuri. Udugu wangu wa faida.
Karibu. Vipi huko ulipotoka?
Huko nilipotoka mwenzangu ni salama. Amani, furaha ya moyo nimeipata. Sijui wewe hapa nilipokuacha nyumbani.
Nzuri japo sio sana.
Kwa nini tena? Mbona unanitisha?
Mdogo wangu amekuja. Amesisitiza nirudi nyumbani. Na ameniambia nisiporudi atamwambia baba ili aweze kunifuata.
Rukia. Nyumbani tena? Na wewe umeridhia kurudi?
Sasa nitafanyaje?
Sasa kama hujaridhia, wewe sasa ushakuwa mtu mzima. Masuala ya kupangiwa maisha hayafai. Sijui umenielewa? Haya, ukisema huko nyumbani urudi, unaendea kitu gani nyumbani? Cha msingi hapa tushaamua kusonga mbele kwa ajili ya biashara. Unaporudi huku nyumbani, nini kitakachoendelea? Hapo cha msingi simama imara. Kama ni biashara tufanye. Tumeamua kufanya tufanye. Lakini ukitaka usikize familia, baba anasema kitu gani, mama anasema nini, wewe hautofika popote pale. Utakuwa unaishi kwa matakwa ya wazazi. Kwamba akisema Rukia rudi nyumbani unarudi. Rukia kaolewe utaenda. Sasa sikia nikwambie. Kurudi nyumbani mimi sikushauri. Biashara tufanye. Nani anajua? Huenda Mungu akakupatia yule unayefanana naye kama ambavyo mimi alivyonipatia Thomas. Upo.
Ni kweli, lakini ikishindikana itabidi nirudi tu nyumbani.
Sasa wewe utakuwa ni utoto. Unasonga mbele alafu unarudi nyuma.
Sawa, lakini mimi kuanzisha mahusiano kwa sasa sipo tayari.
Ah, wewe kawaida yako wewe. Sawa, mahusiano tu likija unakuwa mkali. Haya sawa, wewe mahusiano yaache. Ila biashara isimamie. Hapo tu kwanza.
Sawa. Tutafanya.
Ila maisha yanashangaza sana. Walioko kwenye ndoa wanatoka, na sisi tulioko nje tunatamani kuingia. Aya sasa, huyu Alice ndoa imemshinda. Ataweza kweli maisha ya kitaa? Na mimi nawezaje kuishi na mtu wa namna hii? Mara wote mauzauza, mara aseme ameona vitu vya ajabu, na wakati mimi sivioni. Kama si uchizi ni nini? Hapana kwa kweli.
Lukia, kuanzia leo shemeji yako atakuwa na sisi hapa nyumbani.
Sawa. Shem. Karibu.
Ah, nashukuru. Good to see you, Lukia. Good to see you.
Baby, jisikie huru.
Ah, asante.
Mimi nipo ndani.
Haya.
Kuna baadhi ya vitu hapa najaribu kuviangalia, naona kama vinaweza vikaenda sawa, mfano kama hivi.
Upo.
Upo eh?
Nimependa.
Crazy love, haya ndo mapenzi yananichanganya hadi sielewi nini siri ya mapenzi. Haya ndo mapenzi, mapenzi haya ndo mapenzi, yeah, crazy love, haya ndo mapenzi, mapenzi haya ndo mapenzi, mapenzi uchizi, haya yeah, haya. Respect Director DM Mnyama, tuko na Sergeant awe traveler, usoni kama mgongoni. Hii ni crazy love,